BMG pamoja daima.
Mkuu wa wilaya Makete mkoani Njombe, Veronica Kessy, amemshukuru mbunge wa viti maalum mkoani Njombe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Neema Mgaya, kwa kuitikia ombi lake la kuchangia mifuko ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya gereza la Ndulamo wilayani humo. Akizungumza kwenye zoezi la kukabidhi mifuko hiyo, Kessy amemwomba mbunge huyo kuendelea na ari hiyo katika kuchangia miradi mbalimbali ya maendeleo mkoani Njombe.
Kwa niaba ya wananchi wa Makete tunakushukuru sana kwamba ombi langu nililolitoa kwako kuhusiana na uhitaji wa chumba cha zahanati kwa ajili ya wafungwa wetu ndani, ulilipokea ombi langu na umelifanyia kazi, umetekeleza. Nina imani wewe ni kijana shupavu, ni kijana kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye umepikwa na umeiva. Tunakushukuru sana kwa msaada ulioutoa huu, na nikuombe uendelee popote pale. Tunajua mkoa wa Njombe ni mkubwa na una mahitaji mengi, basi Mwenyezi Mungu akujalie ili pale unapoiwa na ukiomba ukiwa nacho utoe, manake kadri unavyotoa ndio Mungu anakuzidishia.
Maanake sasa tuko tayari kuanza ujenzi, mambo mengine yataenda polepole, lakini tusichoke. Mwenyekiti wetu, endelea kutusaidia na kututafutia wahisani zaidi ili tuweze kukamilisha ujenzi huu kwa haraka.
Mbunge Mgaya amekuwa kwenye ziara ya kutembelea wilaya zote mkoani Njombe na kuchangia miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo mifuko ya saruji pamoja na mashuka ya wagonjwa katika zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali mkoani humo.
Na mheshimiwa wangu mkuu wa wilaya hii, mama yangu Veronica Kessy, aliniambia uhitaji wa chumba cha kupumzishia wagonjwa na kupata matibabu ya haraka hasa nyakati za usiku kwa wafungwa wetu, kwamba mnahitaji chumba. Na mimi nikasema kwa kupitia mkuu wa wilaya yetu ni muunge mkono katika kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata yale mahitaji muhimu ambayo wanahitaji kwa wakati huo.
Mimi ni George Binagi, BMG Online TV.
Halmashauri ya Jiji la Mwanza inawatangazia wakazi wa Jiji la Mwanza wa muda wa kulipa kodi za halmashauri kwa hiari umekwisha. Wafanye biashara wanaodaiwa ada ya leseni, kodi ya pango ya maduka yanayomilikiwa na halmashauri na ushuru wa huduma wanapaswa kulipa kabla ya tarehe 15 Oktoba 2018. Ilani hii pia inawahusu wenye leseni feki wanaotumia leseni moja katika duka zaidi ya moja na wafanya biashara waliodanganya hesabu zao za mwisho wa mwaka. Kuanzia tarehe 15 Oktoba 2018, Halmashauri ya Jiji la Mwanza itaendesha operesheni kabambe na kuwachukulia hatua za kisheria watakaobainika kushindwa kulipa kodi ya halmashauri.
Kumbuka, ulipaji wa kodi ndio unaotuwezesha kujenga madarasa, zahanati na vituo vya afya na utoaji wa huduma mbalimbali hapa jijini Mwanza.